Yes, karibu sana. My name is Manu. This is the first time kutumia microphone after nimekuja Coast Region eh. Na hapa hivi leo kama kawaida ni Friday, Chief anaingia Temple.
Kabisa.
Leo ana recruit watu, anapeleka mafiles, unajua ni Grandmaster. Si alituambia hivyo. Lakini kando yangu hapa kuna mmoja alifanya makosa, sijui alisuspendiwa, sijui alifanya nini kwa temple, sijui shetani alimkataa. Acha chief atatuambia. Chief, kwanza mambo vipi?
Ah, poa sana bro.
Salama?
Niko fiti kabisa.
Naona umedunga suti.
Leo ni Ijumaa.
Leo ni Ijumaa.
Siku yetu eh.
Hii siku ya Friday iko na umuhimu gani kwa maisha yako?
Siku ya Friday ni siku kuu sana ambayo ni siku yetu ya meetings za jicho la tatu la dunia.
The controllers of this world.
Na pia kuna leo watu wanafanyiwa, wanainitiatiwa.
Leo leo.
Wanaingia kwa chama leo, wanakuwa wana change life, wanatoka hell wanaingia heaven sasa.
Au kuna wenye wanatoka kwa hell leo wanaingia kwa heaven.
Walilipia registration form ziko.
Nimeona nguo kama hizi, kuna za white, kuna za blue, kuna hizi za purple,
Hata kuna za red.
Za red. Ukivaa kama hii, hii color inamaanisha nini ama?
Unajua kwa Freemason kuna Master Mason, kuna Mason, kuna Grand Master, kuna Senior Grand Master, unaona? Kuna the Great Great Masters, kuna Great Master. So unajua ni according Na degree yako, cheo
Cheo. Degree yako. So hii ni cheo gani? Hii ni Grandmaster.
Grand Master eh.
After this unaingia?
Nini?
After this unaingia Grand Master.
Grand nini, Senior Grand Master.
Au mbona utembeangi na security?
Bro, mi ni security.
Shetani yako everywhere.
Hata kando na shetani, mi mwenyewe nimetrain Kenpo Karate 7th degree.
7 degree.
Kwa mkono mi niko fiti bana.
Ulitrainia huko ndani ama before uingie?
Before niingie, mi nilianza kutrain kitambo.
Ulitrain kwa hell, ukiwa hell.
Nikiwa hell. But bado nikiingia heaven niliendelea kutrain mpaka nilikuwa instructor. Wa Kenpo Karate.
Sasa huyu jango namna gani na umse?
Huyu jamaa sasa ni mori ambaye mi nilichukua kijana. Unajua kuna time nilikuja nikasema watu wafanye video na jina yangu akitaka kutrend. Kijana akakuja na jina akaanza kusema ni Chief Benard, si useme venye ulikuwa unasema bana.
Ah, wewe songa hapa kwanza, songa hapa. Ulikuwa unasemaje?
Ni Chief Benard mwenyewe, mtoto mdogo mwenye pesa mingi, CEO na mkurugenzi wa jicho la tatu la dunia East Africa na Afrika mzima.
Akatrend.
Sasa alifanya hivyo akaweka, unajua mi niko na kitambi na yeye ana. So anachukua manguo anaweka kwa kitambi. Hey, nikaona huyu Morio, wacha nimtafute juu naona amekill hiyo nini.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa last year.
Yeah.
Alafu ikaendaje? Akakuja ukamleta.
Mombasa, nilikuwa Mombasa. Nikamleta Mombasa. Nikachukua kijana Nikasema wacha nione kijana, wacha
Hebu songa hapa chief. Kamera inaonekana?
Nikasema wacha nilee kijana. Nikamlea kijana, tukawa na yeye tunatembea naye hadi kwao, nikaenda nikaona wazazi, nikawaambia Si ndio?
Ulienda hadi kwa wazazi?
Tukaongea, kaniambia wacha tukupee kijana huu mlee. Unaona? Sasa kufika kijana akafanya makosa kidogo.
Makosa kama gani?
Kijana aliamua kwenda na ngiriso zangu bana.
100K.
100K.
Alichukua wapi?
Jamaa aliona hapo ngiriso akasema hizi siachi. Na akapotea nazo. Sasa kupotea nazo mi nikajaribu kutafuta kijana, kijana hapatikani. Amenyonga simu. Nikasema ngiriso ni kidogo, acha enda umeume huko. Sasa kijana after hiyo pesa imeisha, mashida ndio zimezidi kuwa mingi ama ni aje?
Bro, uogope shetani unaibia do.
Najua bana ni watu wa Mungu walinidanganya eti achana na chief.
Watu wa Mungu.
Nikiingia TikTok live wanasema oh, toka kwa shetani kuja kwa Mungu, si tutakusaidia. Sasa venye niliona do, nielewa tu, nikasema acha niende na hizi at least zinaweza nisaidia mbele mbele. Kwenda nazo kuingianga TikTok watu hawanisaidii tena. Wanasema we rudi tu kwa shetani.
Nikajaribu kutafuta mpaka mapasta wengine nao kumbe chief ndiye amewapea nyota. So nasema tu wewe rudi tu kwa master umuombe msamaha ndio mambo yake itakuwa sawa. Nimehangaika nikakuwa natafuta chief, chief ni msee ako na shughuli mingi, ako busy. But ndo juzi nikampigia akaniambia hataniona.
Unasema hii 100K ilikukoroga zaidi.
Hata sijui hata nilifanyia nini.
Ah, ilikaa how long? Hiyo
Ikumaliza hata siku 3.
Siku 3. Hiyo 100K.
Ilikuwa imededi.
Ulikuwa nayo cash ama uliweka kwa M-Pesa?
Ilikuwa cash.
Ah. Sasa bro, unasikia venye amesema ati watu wa Mungu alimwambia.
Sasa unajua
Venye watu husemanga shetani alinidanganya. Sasa wewe watu wa Mungu walikudanganya.
Walinidanganya eti toka kwa huyu jamaa, ukikuja tutakusaidia. Content yake ilikuwa mzuri sana. Kosa kwenda kukutana na chief.
Na jamaa nilikuwa nimemweka maisha fiti bana, alikuwa anang'ara, anaishi vizuri, anakula vizuri, tunatembea naye kila mahali, alikuwa ni morio nilikuwa nimeaminia.
Ulishiba eh?
Mi chief alikuwa ananiaminia kushinda watu wengine wote.
Sasa ulikuwa unaishi kwa hii mandhari yote hii.
Hata Nairobi alikuwa amenipea nyumba kubwa sana. Na gari.
Hadi Nairobi.
Na gari.
Nilikuwa nimempea hadi gari ya kutembelea.
Hadi gari.
But sasa watu wa Mungu mi nawalaumu sana. Ni watu wa kudanganya watu, hawezi kusaidia.
Sasa after hiyo 100K iliisha, then ukafanyaje? Ukaenda
Sasa nikaanza kuingia live naambia watu wa Mungu, tafadhali si mlisema nikiachana na chief mtanisupport.
utanisaidia.
Watu wanasema wewe kwenda, wewe rudi tu kwa chief, si ulikuwa unajigamba uko na pesa. Nashangaa na hawa jamaa vipi? Si mlisema nikitoka huko sisi hatukuta. Sasa mi kuangalia natafuta vibarua, nikitafuta vibarua nikienda mahali wananifuta tu, hata sijui nafutwa kwa nini.
Shetani inakufuata.
Wengine nikienda wananijua nilikuwa na chief, wanasema sasa watu kutaki juu wewe ni mtu wa chief. Mi nikakaa chini, nimehangaika by the way, nimehangaika.
Ushaikuwa employed, then mwenye amekuemploy akajua wewe ulikuwa na chief akakufuta job.
Nimehangaika. Unajua ukitembea na chief obvious lazima ukuwe mtu mkubwa. So mi najulikana.
So ukikuwa employed, mwenye kazi anasema bro.
Anaona tu, anaona, si wewe ni ule jamaa wa chief. Ama unaweza kuwa unafanya kazi kidogo na kutana na vida yako. Si ni wewe huyo, wanakufuta tu. Wanakuambia tuenda nyumbani tutakuita. Yeah.
Sasa ulikuwa Mombasa hiyo time ukisaidiwa na chief.
Yeah, hiyo time nilikuwa ushago ndo chief akanitumia 20K ya kufika Mombasa. Nilikuwa na cameraman wangu, tulikuwa watu wawili.
Alikuemploy hadi cameraman.
Hiyo time nikiwa nyumbani tulikuwa tunashoot mimi na jamaa fulani. Sasa ndo time chief ananipigia nataka tukutane. Akaniuliza transport ni ngapi, nikamwambia ilikuwa 4K. Yeye akaniambia haya, angalia message. Mimi nikaangalia ilikuwa 20K. Kapigia cameraman wangu hiyo usiku nikamwambia chief ametuma do, amesema twende tumo. Ndio day tukakuja, alikuwa Diani, tukameet. Alitupeleka fiti, hata tukirudi home alitupatia kila mtu 50-50.
50K.
Na bado nilikuwa na simu ya mkopa, akaninunulia simu ile akasema aende ugawe watoto wacheze.
Sasa bro, nini likudanganya hadi ukaiba do sasa kwa master wako?
Watu wa Mungu.
Walimwambia atoke kwa shetani, naye akaona aende na ngiriso.
Ulikuwa unapeleka ngine zako kwa Mungu.
Na alafu after sasa tumeachana, wanaanza kuniambia ati sasa unaona chifu amekuibia nyota. Unaona sasa wanaanza, mimi sitaki tena kurudi kwa watu wa Mungu. Heri nikae huku. Nimegundua huku kuna watu wa roho safi, watu wanaweza kusaidia kwa maisha na ugrow.
Sasa sasa umerudi kwa chief tena.
Amenikaribisha.
Ulimpataje chief na hiyo time alikuwa amekasirika nini? Sasa sasa umerudi.
Unajua mimi nilikuwa napigia wasee wenye walikuwa wenye wanakuwa karibu na chifu, ananiambia wewe mjaribu tu, chifu ananga roho mbaya. Hata nilikuwa nampigia anashika tu, ananiambia tu sasa uliamua kuchukua hiyo pesa ukadhani ni mingi, we endelea na maisha yako tuone.
Au ulikuwa unamwambia nateseka, nirudishe.
Mimi nilikuwa namwambia tu kweli nirudishe walai, mimi nateseka, mimi siwezi vumilia hii maisha.
Akaunti yako ilikuwa inaitwaje?
Mr. Eugene.
Ah, Mr. Eugene, Mr.
Yeah.
Eugene, Mr. Eugene.
Yeah.
Na venye akaunti zako zilikuwa zinaenda viral bro.
Ilikuwa imegrow. Unajua ukitembea tu obvious ukitaja jina ya chief ama utembee naye, wewe tayari ni wewe ni mtu mkubwa.
Sasa chief, umeamua kurudisha huyu kijana. Nini imekufanya sasa huyu kijana alikuwa amekukosea ukasema tena acha nipatie second chance? Kurudi kwa shetani.
Unajua mi ni msee Nakaanga naanza kujifikiria. Alafu sasa huyu msee unajua aliibia chief. Na ukibia chief ukienda huwezi make it, lazima mi ni kurelease.
Ah, lazima umrelease.
Lazima nimrelease bana, kwa sababu unajua pesa yangu unajua imetoka kwa shetani. Sasa kijana nikaona vile anakula mashida huko nje, nikaona akiposti anasema, "Ah, chifu nisamee, chifu ni." Sasa nikakuja nikamake video nikaweka hapo TikTok, nikasema mafans wangu, unajua pia sometimes ni better ni recognize mafans juu unajua wananifollow na pia huwa wanasimama na mimi.
Una involve Yeah.
Sasa nikawaambia huyu jamaa alinikosea na sahii ako hivi, nimsamee ama? Nikaona msamee, msamee, msamee. Ah. Sasa nikaona wacha nisamee kijana, nimpee chance.
Chance ingine.
Nimpee chance akuje at least sasa nimuonyeshe sasa njia. Wacha sasa ile tulikuwa tunakaa na yeye, unaona saa hii sasa Alikuwa bado alikuwa bado hajaingia kwa chama.
Alikuwa ameshaingia kwa chama? Oh. Imagine ulikuwa unakula vizuri na huko umeingia kwa chama.
Hakuwa ameingia kwa chama,
Hauko serious, bro.
lakini sasa saa hii mwenyewe akimake decision sasa, ye mwenyewe ndiye ata make decision akitaka kuingia kwa chama ama itakuwa aje, ataanza na process, ama kama anaona hataki chama, tukae tu na yeye, nikuwe na mpea kazi kidogo pia namlipa ka allowances hivyo pia iko sawa, but kumrudisha nimemrudisha na nitampea chance.
Aanze process. Ka allowances. Okay.
Sawa bro? Nakupea chance hii sasa ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho. Hata mimi nasema hii ni ya mwisho.
Hata si tuko kwa media hapa mbele ya kamera hiki
Juu hiyo live ulikuwa umepewa.
Watu wanatamani, unajua kuna watu wanatamani hiyo chance lakini haiwafikiangi.
Imagine hujaingia kwa shetani lakini ulikuwa unakula vizuri.
Fiti.
Sana.
Ah. Mwambie kitu, chief, tukimalizia.
Mimi nataka ni kitu ya kwanza, mimi nataka nishukuru chief na nataka niombe msamaha. Venye amekubali kunirudisha. I think nimelearn a lesson. Nimelearn lesson huku nje si kurahisi. Mtu anakudanganya. Unajua watu wa Mungu alinidanganya alafu baadaye anakuja kuniambia tumepoteza chance. Ah, umepoteza chance. Nikiingia live naeka hapo namba. Wanaanza kuniche, mtu anatuma shilingi 1 na reverse.
Hawaweki. Na reverse bado.
Nimekula shida. Na mimi nataka nishukuru.
Enyewe karibu wakuue. Sawa bro, sawa bro.
Sasa kijana mimi nimemrudisha na ako sana. Unajua ukiwa na chifu sasa, unajua kama kawaida lazima kwanza niende nikung'arishe. Unajua ukitembea karibu na chifu unapiga luku unakaa fiti.
Lazima upige luku, bro.
Unaona tu kidogo ulitoka kwa chifu, unaona sasa maisha huku nje sio rahisi.
Hey bro, karibu akuue. Hii maisha ya huko nje karibu ikuue.
Yeye amejiweka kwa watu, unajua watu wa Mungu wanamdanganya bana, na wewe una lakini mimi nilikuforgive kwa sababu hata pesa nikisema hiyo pesa ilikuwa kidogo, alishakula iliisha.
Yeah. Ni adabu tu alikuwa nakuambia hufai kufanya hivyo. So chief, utampanga vizuri kijana.
Nitampanga, nitajaribu kumpanga.
Msafishe kwanza.
Lazima kwanza niende ni mclean kwanza, adunge akuwe fiti, akuwe msafi.
Ah.
Alafu sasa from hapo tujue next ni aje.
Si ni sawa, bro?
Eh,
Thanks. Sawa sawa, man.
sawa.
Ah, kata.